Wananchi wa kijiji na kata ya Lwamgasa wilaya ya Geita wamedaiwa kuvamia shamba la miti la Lwamgasa linalomilikiwa na Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania TFS na kuchoma miti iliyopandwa katika eneo la takriban hekta 213 yenye thamani ya zaidi ya shilingi milioni 265 pamoja na kuharibu ofisi ndogo ya taasisi hiyo. Tukio hilo limetokea Agosti 13 mwaka huu 2025 majira ya saa 7 mchana, ambapo kundi la takribani wananchi 300 walivamia shamba hilo na kuanza kuharibu mali zilizokuwepo wakidai kunyanyaswa na askari wa TFS. Baadhi ya wananchi waliozungumza na vyombo vya habari wamedai kuwa wamekuwa wakionewa, kupigwa na kudhulumiwa mali zao pindi wanapokamatwa kwenye maeneo ya shamba hilo. Mwenyekiti wa kitongoji cha CCM katika kata hiyo, Bahati Zungumia, amethibitisha kutokea kwa uharibifu huo. Akizungumza kwa njia ya simu, kamishina msaidizi mwandamizi wa uhifadhi kanda ya Ziwa Eblontine Mgie amesema askari watatu wa TFS wamejeruhiwa kwa silaha za jadi na wanaendelea kupatiwa matibabu. Kwa mujibu wa taarifa za jeshi la polisi mkoani Geita, watu 50 wanashikiliwa kwa tuhuma za kuhusika na uvamizi huo. Mimi ni Elia Jackson Lupembe na hii ni News Update Media.
Tulieni sasa. Lucia Francis Kachira, mkazi wa Lwamgasa. Kazi zangu, shughuli zangu ni za porini shambani. Ninasikitika sana hawa maliasili, tukienda kuvuna mazao yetu unapigwa, ukachume msusa unapigwa, ukiwa na basikeli unanyang'anywa, njoo hapa we mama, unaenda kufanya nini? Nami naenda shambani kufanya nini? Kuchimba viazi, lakini hawakuelewi, wanakunyang'anya basikeli. Hata wewe umechuma msusa na viazi, weka hapo, wanabeba. Wakishabeba ukakomboe kwa 100,000. Kama hauna 100,000 unaliacha libaskeli. Sasa hivi tunaomba serikali, tuko chini ya miguu yao. Kwa nini tunanyanyasika? Watu wote ni wakulima, hata serikali inatumia chakula. Kwa nini mnatutesa? Tulikuwa tunaomba mtusaidie serikali, kama serikali tunaomba ituachie shamba tulime.
Ni muda gani
Huko kuna mihogo heka 6 za kwangu sijachimba, nitazitoa vipi? Waliniambia yaache, maana niliwauliza hivi, niwaulize swali, uliza huko nina mazao yangu, nina mihogo na viazi, kwa hiyo nitavitoaje? Inatakiwa yaache. Nani aliyokutuma kwenda kulima huko? Ni wajibu basi, haina shida. Nikaenda mpaka cha leo nimeshangaa kusikia tukio, ila nimesikia watoto wawili wamejeruhiwa, wanatoka kuchanja kuni wakaanza kupigwa. Chanzo cha ajali ya leo ni kujeruhi watoto wa serikali, wa nani, wa wananchi.
Naomba serikali tusaidie ili tuweze kuendelea na hali ya kawaida. Sisi tunahitaji amani katika kijiji chetu. Eneo hili linalogombaniwa na maliasili na wananchi ni eneo ambalo wananchi walikuwa wakilitumia miaka mingi, zaidi ya miaka 10, wakitumia, wakilima, wakipata mazao, wakipata chakula, lakini leo tunazuiliwa watu wasilime. Sasa zitakufa na njaa. Hapa kijiji hiki kina wakazi zaidi ya 50,000, lakini hapa tusipolima maeneo mashamba yetu, basi tayari tutakufa na njaa. Tuko tunaiomba serikali itusaidie, itupe ruhusa tuweze kulima kama kawaida. Maliasili wamekuja kutuvamia na kutupiga na kutufanyia unyanyasaji ambao si kawaida.
mgogoro huu umekuwepo kwa muda gani?
Huu mgogoro umekuwepo leo ni takribani kama miaka 2. Tangu waanze kukaa pale ni miaka 2.
Kuna
Jina naitwa Asha Samuel Njige, ni mwalimu Lwamgasa.
ndio
Kama mnavyoona hapa, mwananchi uliyepo nje na ndani wa hili eneo la wakazi wa Lwamgasa, hawa ni miongoni mwa wananchi ambao wameweza kuambatana kwa ajili ya kuandamana wakitetea haki zao, hasa katika nyanja nzima ya sekta ya kilimo.
shida hasa.
Unavyoona hapa, wewe kama mchukuzi wa mazingira, mwanajiografia, wananchi waliokusanyikana hapa wakidai haki zao wamekuwa wakizuiliwa, aidha wakitendewa vitendo kinyume na ubinadamu kabisa, pengine wake zao kuonewa, wakilazimishwa kufanya majambo ambayo ni kinyume kabisa na haki za binadamu. Lakini mbali na hivyo, wamekuwa wakitengeneza utaratibu ambao kinyume na watu ambao wameagizwa na uongozi wa kutoka huko juu, ngazi ya juu, wakitumia ushoroba fulani au viongozi kwa ajili ya kuwanyanyasa hao viongozi. Mfano mzuri ukiangalia hata hili eneo ambalo tumeweza kulikalia hili, kuna kiongozi kutoka serikali ameweza kujimilikisha, ambao ni kinyume kabisa, amejimilikisha hilo eneo lipo nje na uhuru.
Amejimilikisha hilo eneo, amechukua hadi sehemu ya maliasili ambao ni kinyume kabisa na ramani ikiangaliwa hadi beacon zikichorwa. Lakini wakati huo ni jambo la kujiuliza kama haki za binadamu zinaweza kuzingatiwa, kwa nini wanakuwa na utaratibu kama huo?
Jina naitwa Bahati Charles Izugumia, ni mwenyekiti wa kitongoji cha CCM ndani ya mji wa Lwamgasa. Ni kweli nimekuwa nikipokea taarifa mbalimbali za wananchi wa kijiji cha Lwamgasa pamoja na kitongoji cha CCM, hususan matukio yanayoweza kujitokeza kutoka upande wa maliasili. Nimekuwa nikipokea taarifa za wananchi ambao wamekamatwa, wamenyang'anywa baskeli, wamenyang'anywa pikipiki, na wengine hata wanaokuwa wanakamatwa tu wanapita, wanakamatwa, wanawekwa chini ya ulinzi na wengine wanapelekwa kituo cha polisi. Nimekuwa nikifanya ufuatiliaji, nafika kituo cha polisi na kweli nakuta wapo watu wamewekwa ndani, ninafanya utaratibu, ninawatoa. Lakini pia hata baskeli ambazo zinakuwa zimekamatwa nilishawahi kufuatilia, nikafika mpaka kwenye ofisi ya maliasili ambayo leo imeweza kushambuliwa. Kweli nikakuta baskeli zipo, baskeli tatu, moja ni ya mwanaume alafu mbili ni za wanawake. Nilifanikisha kufanya mazungumzo na meneja wa maliasili, akawa amenielewa, na kisha zile baskeli alitoa amri, zile baskeli ziliachiliwa. Lakini wakati naondoka bado kulikuwa na baskeli zingine. Nilipigiwa simu tena, kuna kijana mmoja amekamatwa akiwa anatoka kununua mafuta petroli, alikamatwa na kuwekwa chini ya ulinzi, baskeli ikachukuliwa na mafuta yakachukuliwa. Kwa hiyo matukio haya yamekuwepo, yamekuwa ni matukio endelevu. Lakini pia hata siku ya jana nimepigiwa simu na mwananchi wa kutoka Mlima wa Saba. Alikuwa anatoka Mlima wa Saba anakuja Lwamgasa Center kwenda kununua mboga. Aliona gari ya watu wa maliasili, walilazimika kumfata kama kwenda kumgonga, lakini aliamua kuingia kwenye matuta na hatimaye kuitupa pikipiki. Na baada ya kutupa pikipiki ile waliichukua na kuipeleka kwenye ofisi yao. Nilipata taarifa hiyo mida ya saa 1, nikafanya mawasiliano na meneja wa maliasili siku ya jana, lakini tulipeana maelekezo kama serikali nini kifanyike. Ilipofika mishale ya saa 2 tena nikapigiwa na mwananchi mwingine wa Mlima wa Sita, na yeye akilalamika kuhusiana na habari ya kukamatiwa pikipiki. Naye nilimpa taarifa kwamba kesho tutakutana ili tuweze kuzungumza, kwa sababu nilikuwa safari. Lakini leo nimefika mida ya mchana nikapokea simu kutoka mwenyekiti wangu wa serikali ya kijiji kwamba kule wananchi wamechoka na manyanyaso, wameandamana na wamekwenda kuchoma. Nilipokuja nikakuta kweli tukio la kuchoma, wamechoma wananchi, wamechoma ile eneo pamoja na ile ofisi alianza kuishambulia. Hii ni kutokana na manyanyaso ambayo yamekisiri kwa wananchi wa Lwamgasa. Askari au maliasili walioko hapa wameshindwa kutengeneza urafiki kati ya raia pamoja na wao. Wametengeneza kwamba ni mradi wa kuweza kujipatia fedha. Wamekuwa wakiwakamata watu na wakiwaomba fedha 500,000, milioni, kwa sababu hata mimi nishawahi kufanya ufuatiliaji, kweli niliweza kuambiwa kwamba huyo mtu aliyokamatwa inatakiwa itoke faini ya milioni 30 kama atapelekwa mahakamani.
Sasa huu ni uhalifu kwa kweli, naita ni uhalifu, na sisi taasisi pamoja na jeshi la polisi, kwa kushirikiana na jeshi la polisi tutahakikisha kwamba wale ambao wamehusika kwa kweli wanachukuliwa hatua za kisheria, kwa sababu wamefanya uharibifu mkubwa sana. Katika sakata hili waliweza kuwajeruhi askari wetu watatu. Kwa askari hao bahati nzuri walikimbizwa wakati kwenye tukio la mwanzo kabisa walivyoanza kufanya uharibifu huo, waliweza kuwajeruhi kwa mapanga na silaha za jadi, tuseme silaha za jadi, askari wetu watatu, na wameweza kupatiwa matibabu na wanaendelea vizuri.